Basi mtazamaji wa Masanja TV, mimi nakupeleka kwenye mabango ambayo yameandikwa maombi ambayo tunaombea siku ya leo. Maombi ya siku ambayo tunaombea leo, kwanza cheki kwanza, kuna picha fulani hivi la Mama Samia hapa limepoa. Picha fulani hivi amazing limepoa pande hizi hapa. Alafu wameandika sasa, tumuombee Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wewe, watumishi wa Mungu wamejitoa kwa ajili ya kuja kufanya maombi pande hizi hapa. Unakosaje kwa mfano? Unakosaje kumwombea rais? Unakosaje? Huu ni upendo namna gani kwa rais? Ah, Tanzania wewe umepoa. Tanzania umepoa. Maombi ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunaiombea nchi. Tunakwenda kwenye bango. Tunakwenda kwenye bango. Tuombee muungano wetu. Ombi jingine, tuombee muungano wetu. Tunakwenda na kupeleka ewe mtazamaji wa Masanja TV, na kupeleka tuiombee nchi yetu. Sasa wewe unakosaje kuiombea nchi yetu? Maombi ni kila kitu. Hii ni Masanja TV. Hebu cheki kwanza midundo hiyo inayopiga. Cheki midundo kama hiyo. Yaani unaambiwa kwamba unaombea nchi yako huku unakula muziki. Hebu tuondoke. Na kutembeza kila kona, na kutembeza kila kona ewe mtazamaji wa Masanja TV. Mambo yanaendelea hapo. Kula midundo hii hapo. Unaona midundo hii hapo. Yes, maombi ya kuiombea taifa letu la Tanzania. Naona watu wamefika pande hizi hapo. Watu wote wamefika pande hizi hapa kwa ajili ya kufanya maombi ya kuliombea taifa. Mimi nakuonesha maombi ambayo yameandikwa hapa ambayo tutakuwa tunayombea siku ya leo, alafu nitapiga exclusive fulani na watu ambao wako mahali hapa. Lego. Yes, mtazamaji wa Masanja TV, kuna maombi haya ya kuliombea taifa, nipo na mtumishi wa Mungu hapa naye tunapiga naye exclusive. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa sio kujua unaitwa nani mtumishi wa Bwana?
Naitwa Apostle Bosco Nzuki.
Ah, Apostle Bosco Nzuki.
Nzuki.
Ni wewe unaongoza huduma gani? Maana tunaona watumishi wa Mungu wote mmekusanyika mahali hapa.
Ndio, mimi naongoza huduma ambayo inaitwa Tent of Testimony.
Ah, okay.
TOT iko Mapinga pale shule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuko pale tunamtumikia Bwana, tunaihubiri Injili ya Kristo. Hapo ndio tulipo.
Kwa nini watumishi wa Mungu mmeamua kuja na hii hapa maombi ya kuiombea taifa leo tarehe 28?
Unajua taifa lolote ambalo linalomtanguliza Mungu kwanza ni taifa ambalo linamheshimu Mungu. Na kwa nini pia tumekusanyika hapa? Ni kwa sababu tumetambua mama yetu, rais wetu, ana mapenzi mema na Mungu, ana mapenzi mema na kumpenda Mungu na kupenda kazi ya Mungu na kupenda kitu chochote kinachoendelea katika nchi hii kinahusiana na Mungu.
Ndio.
Na kwa sababu tumeona moyo wake ni moyo wa kumpenda Mungu, na sisi tukaamua kama wachungaji, mitume na manabii, wainjilisti Tanzania nzima tukutane mahali hapa tukaweze kuiombea nchi pamoja na kumwombea rais wetu, kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, ni mwaka ambao tunamhitaji Mungu sana, tunahitaji maombi sana, tunahitaji Mungu ajitukuze na kujitwalia utukufu.
Nini wito wako kwa wananchi wanaokutazama hapa saa hizi kupitia Masanja TV?
Wito wangu mkubwa nataka niwaambie, especially wapendwa. Wapendwa, msikae nyumbani mkashindwa kwenda kupiga kura. Mimi hapa tayari juzi nimeenda nimejichukulia kitambulisho changu cha kupiga kura. Kupiga kura ni haki ya kila mwananchi, ahakikishe ameenda kupiga kura. Usije ukasema sisi hatupigi kura, sisi tunaishi tu kwa kuomba. Hapana. Ukishamaliza maombi, hatua inayofuata, hakikisha wewe kama mwananchi umeenda umechukua kitambulisho chako cha kupiga kura na usubiri na ukapige kura katika hali ya usahihi na hali ya utulivu na hali ya heshima na hali nzuri na ya uaminifu.
Amen, mtumishi wa Bwana.
Amen.
Asante sana kwa muda wako.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina baba.
Amen. Amen.
Amen. Hapo maombi yameandikwa, maombi yameandikwa. Tuombee Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo ni maombi ambayo yatakuwa yanaombwa siku ya leo. Tuiombee nchi yetu, ndio maombi ambayo yatakuwa yanaombwa siku ya leo. Nyuma kamera kumuita Ebeneza, mtoto mdogo, mawe mengi. Tunaondoka pande hizi huko. Twende baba, twende. Twende baba, twende baba. Hapa kuna bango fulani limepoa. Unaambiwa kwamba watumishi wa Mungu watahudumu mahali hapa, watawasha moto.
Watamshusha Roho Mtakatifu, mtasifu na kuabudu kama ilivyoandikwa kwamba mbinguni itakuwa ni sifu na kuabudu. Ina maana hao hapa watakuwa wanamshusha Roho kwa njia ya uimbaji, kuandaa mazingira ya watumishi wa Mungu kusimama kumshusha Mungu ili maombi yafanye kazi. Unaambiwa kwamba mbinguni ni kusifu na kuabudu. Ina maana hao watumishi wa Mungu wako hapa watasifu na kuabudu. Unaambiwa kwanza, bango limeandikwa karibuni wote viwanja vya Leaders Club. Yaani wote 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 mnakaribishwa hapa Leaders Club. Hakuna kiingilio. Utamwona live Obby Alpha atamshusha Mungu. Nadhani unaujua wimbo wake. Kuna Obby Alpha, kuna Rose Muhando, kuna Ambwene Mwasongwe, kuna Joel Lwaga, kuna Bera Kombo, Christopher Mwahangila, watu kibao. Ukicheki huku chini naona kuna Zabron Singers. Unaona hapo amepoa Zabron Singers, kuna Neema Gospel, nikurejeshe, wako hapo. Ufunuo Gospel wako pale. Agape Band, wale wazee wa mazee 24 hao hapo wamepoa pande hizi hapa. Midundo kama yote wenzetu mzee. Sasa nakupeleka kwenda kupiga exclusive na watu ambao wamefika mahali hapa. Watuambie kitu gani wanawish kukiona pande hizi hapa. Kitu gani wanawish kukiona. Kwa kuwa maandalizi bado yanaendelea. Ewe mtazamaji wa Masanja TV, mimi nilikuahidi kwamba kila update zitakazotokea pande hizi mimi nitakuletea. Amani yo, tuchunge pamoja, nitakupiga sasa exclusive na watu. Nitamtafuta Bishop pia na tutapiga naye exclusive. Usitoke, usiondoke, hatuna kazi mbovu wewe, tuondoke.